Nchi inaenda kuelemewa na furaha. Show hii ukiwa unacheza mule ndani unafyonza kizungu, yaani ufyonze sana kizungu hiyo, very nice fyonza.
Nilivumilia na navumilia, lakini ipo siku nitachoka, nafsi itakinai, moyo nitapiga konde, manyanga nitayabwaga, oh nitayabwaga, bora niwe bachela, bora niwe bachela.
Hapa nilipo ni Bagamoyo Mapinga, na kuja kwangu huku nimepata tetesi kwamba Twanga Pepeta wamepiga chimbo na wanafanya mazoezi ya kufa mtu kuelekea tarehe 7 ya mwezi wa 8 2026 kwenye show yao kubwa ambayo inatarajiwa kufanyika ndani ya viwanja vya Mlimani City. Show moja classic sana. Amini nikwambie, nimekuja kwa ajili ya kushuhudia yale yanayozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mazoezi yanawatoa jasho kwelikweli wanamuziki pamoja na madansa. Nikasema mimi nani nisiingie na kuyaona kwa macho yangu. Kana mimi mwanzo mwisho kuweza kujua kile kinachoendelea kwenye mazoezi ya Twanga Pepeta International, kisima cha burudani.
Twanga haijawahi kuzoeleka, ina mashabiki wengi na ndio bendi ya nyumbani ambayo ilitutoa kimasomaso kwa namna moja ama nyingine. Kwa maana hiyo, siku hiyo kutakuwa kuna miziki ya Twanga Pepeta ile ya zamani na watachanganya na ya sasa, lakini kikubwa zaidi ni show ambayo imejipanga kujielezea. Maana yake nini? Maana yake taifa linahitaji kucheka. Maana yake taifa linahitaji kufurahi, na wanaotakiwa kufurahi katika taifa ni Watanzania wenyewe. Kwa hiyo Watanzania wanahitaji burudani, Watanzania wanahitaji furaha, Watanzania wanahitaji kuonekana Mlimani City wakiwa wanafurahi na bendi yao ya Twanga Pepeta siku ya tarehe 7 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nchi inaenda kuelemewa na furaha. Nchi inaenda kuelemewa na nini? Na furaha. Na ni kuwahi, kwa sababu meza 90% ya meza zimeshauzwa. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukijichanganya umesimama, kwa sababu ni burudani ambayo haijawahi toka nchi imepata uhuru, haijawahi kutokea. Lakini ni burudani ambayo kimisingi ya burudani ndio show ambayo inaenda kumalizia huu mwaka. Hakutakuwa na show nyingine tena Mlimani ya burudani ya mziki wa dansi, hakutakuwa na haitakuja kutokea, kwa sababu hii ni ya balaa. Hii inaitwa mwana ukome, hii inaitwa aliyekutangulia sio kufika. Show hii it is a very important now ufike, very important now ufanyaje? Ufike. Show hii ukiwa unacheza mule ndani unafyonza kizungu, yaani ufyonze sana kizungu hiyo, very nice fyonza, very nice musician, very nice dance, very nice quickly, very nice mwe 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 mwe, siku ya tarehe 7.
Kama mratibu, tunafahamu hii ni band, ni album ya 16 yenye nyimbo 16.
Yes.
Katika nyimbo ambazo umezisikiliza wewe, unadhani Watanzania waisubirie nyimbo gani kwa hamu kubwa kwenda kuitazama na kuisikia wasanii wakiwa live wakipiga na kuimba?
Ukimsimulia mwali sana unampoteza mvuto. Mwache mwali akajitokeze mwenye mlimani. Ukianza kuwasimulia mwali wangu nimemfunda hivi, nimemfunda hivi, nani atamuoa? Kwa sababu tayari tushamjua. Kwa hiyo twendeni tarehe 7 Mlimani City mkamuone mwali wetu.
Tarehe 7 ya mwezi wa 8 ni siku ya sikukuu ya muziki wa dansi nchini Tanzania. Tunawakaribisha sana Watanzania wote na hata ambao wako nje ya Tanzania tarehe 7 jamani. Maana siku hizi usafiri rahisi, unaweza ukaruka 7 ukajikuta uko Dar es Salaam ndani ya Mlimani City. Twanga Pepeta tunakwenda kuzindua albamu ya kidigitali ya Twanga Pepeta. Hiyo ni albamu ya 16 ya nyimbo 16, lakini pia tunakwenda kukumbuka miaka 16 toka marehemu Abu Ali Semhando aliyekuwa kiongozi wa Twanga Pepeta alipofariki dunia. Kwa hiyo tuna majonzi, lakini pia tuna furaha kubwa sana. Ni sikukuu moja ya mwaka huu 2026 inaletwa kwenu na bendi ya Kutwanga
na Kupepeta. Maneno yenu we Twanga Pepeta,
sijali maneno yenu, mimi nachojua nanipenda.
Ale ukoliko tukutane Mlimani City. Ale ukoliko tukutane Mlimani City. Nasema ukoliko tukutane Mlimani City. Tarehe 7 mwezi wa 8 tukutane Mlimani City.
Kwanza tumekuja Bagamoyo kwa ajili ya kufanya mazoezi yetu ya siri, Tunaandaa kitu kizuri kwa ajili ya wadau wa Twanga Pepeta na muziki mzuri Tanzania. Kwa hiyo tumejificha huku, lakini target yetu iko ndani ya Mlimani City tarehe 7 mwezi wa 8, kwamba tunakwenda kufanya kitu cha tofauti na watu walivyozoea. Hii ni show ya tofauti kabisa, tunasema kwamba ni show ya kihistoria. Sisi wenyewe hatukuwahi kufanya show kama hii, ndio tunakwenda kuifanya tarehe 7. Yaani bendi toka imeanzishwa hatujawahi kufanya show kama hii. Hatujawahi kufanya albamu bora kama hii.
Ndio.
Ndio tunakwenda kuifanya sasa.
Albamu ya 16 na maajabu gani ambayo watu wanaopenda muziki wa dance wanakwenda kukutana naye?
16. Tumechanganya radha zote. Unapata kila aina ya muziki katika albamu yetu. Lakini show hii tumesema itaanza mapema sana, mapema sana. Tunataka tuanze kusikiza ladha mapema, tutaanza za nyuma kidogo, tutakuja katikati, tutakuja mpya. Lakini mwisho wa siku watu wote wa enjoy. Lika lote, wale wa zamani wa sasa, yani majenzi wa enjoy. Ndio maana tumeandalia mambo mazuri. Nyama choma kongoro, shusha mzinga ya leo singoji jina nizime nakula bata mpaka kuku anaona.
kidogo, tomorrow, kidogo,
Est-ce que ça va? Ça va bien ko? Nilikuwa sili silali yangu dofu ghali. We. I say tarehe 7 tunakwenda kufanya historia moja ambayo haijawahi kutokea. Tunaenda kupiga mziki wa kibabe ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi kama Vice President wa Twanga Pepeta siongei sana.
Ndio.
Ningependa kusema ça va bien ko? Est-ce que ça va?
Wakae tayari, wakae tayari. Pale nashusha helikopta. Sasa sijui itatulia wapi Mlimani City, hatari. Balaa, itakuwa balaa.
Baraka kabisa.
Kuna mtu ananiambia muulize Choki sauti ipo, tusikie sauti yako hapa.
Hapa wanasema kwamba nilikuwa sili silali yangu dhofu hali kukonda nilikonda tabani hali. We. Inaitwa Ça va bien.
Jamani, kaka wa bendi. Wasahau kwamba wasijizime data. Tunakwenda kuzindua vyombo vipya.
Vyombo vipya kabisa.
Vyombo vya kisasa ambavyo hakuna bendi ina vyombo kama Special,
Vyombo vya kisasa. Hatari, hatari, hatari. Na studio mpya, na studio mpya. Na studio mpya.
Kweli kilichoongezeka kwangu, kwanza kabla ya kuongeza na mimi nimeongezewa. Kama hutaki kuamini hiki, tukutane tarehe 7 mwezi wa 8 Mlimani City. Nakwambiaje? We mtu gani nikikupea mpaka utangaze, na pesa ukinipa mpaka usimange, vya ukweli ukikosea
hutaki usemwe.
We nani bwana, we usiambiwe ukweli, na mimi nimempata huyu
kiboko
wa moto, wenye baridi
anipa joto.
Tena nikimpea
kiboko
wenye baridi Chako sasa sikiliza, ukitaka kumjua ninayemwimbia hiyo nyimbo kwamba akinipea mpaka atangaze karibu tarehe 7 mwezi wa 8 utakutana naye live, ni mubaba furani, usikose.
anipa joto.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.